Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia hadithi fupi ya Tulipokutana Tena katika diwani ya Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine. Kwa hivyo tusome hadithi pamoja. Tulipokutana Tena, Alifa Chokocho. Tulikuwa tumekaa kwenye mkahawa maarufu wa Hotel Rombeko jijini Seka, tukipata vinywaji huku tukizungumza haya na yale. Tulikuwa watu wanne, Kazu na mkewe, nami na mke wangu. Kila mara tulipopata upenyo wa wakati tulipenda kuja Seka kubadilisha mazingira na kuonana na marafiki zetu. Hivi sasa tulikuwa tunazungumzia uchawi. Kazu ndiye aliyeanzisha mada hii kwa madhumuni ya kunicharura. Nyinyi wa Wamate si hamuhitaji ndege mnapotaka kusafiri, au sio? Mnaruka tu hewani kama ndege mkitumia uchawi wenu? Kazu alilielekeza suala lake kwangu. Ah, uachi mambo yako Kazu. Nani kakwambia upuuzi huo? Kusikia hata na mimi nimewahi kusikia, lakini nina hakika kwamba hakuna uchawi wa namna hiyo. Hakuna mwenye uwezo huo, nilijibu huku kicheko kimenijaa kinywani. Kicheko ambacho kilinifanya hatimaye kupaliwa na kutokwa na soda water puani. Nadhani kicheko changu kiliwaambukiza wenzangu, maana vicheko vya nguvu viliwapasuka pamoja. Kama unavyoona, hivi vilikuwa vicheko vya mzaha na utani. Miongoni mwetu sote, Kazu alicheka zaidi. Alicheka kicheko kirefu mpaka mbavu zikamtafuna. Na alipocheka basi alicheka kwa namna ya ajabu iliyonifurahisha sana. Alicheka huku ameviringa ngumi mbele ya kinywa kama ambaye anazuia hicho kicheko chenye nguvu za kutoa mwangwi uliosafiri robo dunia. Isitoshe, alipocheka namna hiyo alijirusharusha kitini na kujivuta nyuma kwenye mgongo wa kiti na kuinua miguu yake mpaka soli za viatu vyake zinaonekana. Kumtazama Kazu akicheka ni namna ya kituko. Kila siku nikiwa naye mimi huhakikisha kwamba namchekesha kwa mzaha huu na ule ili nimuone namna anavyocheka. Hata hivyo, yeye naye hakuwa mchekeshaji mdogo. Ah, hadithi za kichawi Kazu ziko kila pahala duniani, nilimwambia kwa kujitetea. Unakumbuka mkasa maarufu hapa penu wa chatu lililotambaa kutoka mashariki hadi magharibi huku limemeza maelfu ya watu tumboni? Lilisafiri kwa masafa ya zaidi ya kilomita 500 hivi na kuwatema watu hao huko magharibi. Ah, kile kilikuwa kisasili tu, au ukitaka ni usagasiti tu. Ni utabiri wa aina fulani uliokuwa na madhumuni ya kuwahadharisha watu juu ya yanayokuja. Tulicheka tena kwa jinsi Kazu alivyotumia neno lile usagasiti katikati ya Kiswahili. Lakini mimi nilimdunga Kazu katika kucheka kwangu. Alicheka kwa namna ile ile ya kawaida. Sawa, nilikubaliana na kauli ya Kazu, lakini sikutaka tena kumpa nafasi. Maadamu kaanza lazima nimalize. Basi nikaendelea. Lakini utabiri wenyewe ulikuwa na msingi wa uchawi. Isitoshe, uchawi ni uchawi tu Kazu, nilimwambia. Je, habari ya kupiga mateke mapakacha huku kwenu Mate? Nasikia ukitembea usiku huko na ukitokezea kuliona pakacha usilipige teke. Ukilipiga hiari yako. Mara utalisikia likikwambia, bwana we, huoni kwamba unaniumiza? Katafute mpira upige shuti. Mimi ni binadamu mwenzako. Vicheko vingine vya pamoja vikapasuka. Wewe Kazu, kakusimulia nani hadithi hiyo?
Nilikuwa nikikiendeleza kicheko changu huku nikijiambia moyoni kwamba hivyo ndivyo watu wengi wa huku Afrika ya Mashariki wanavyoamini. Tukiwemo sisi Wamate wenyewe, ndivyo tunavyoamini wengi sisi bila ya kuuliza masuala. Lakini mimi najua huu ni upuzi mtupu, kwani utotoni mwangu nimeshapiga mapakacha mengi mateke na sikusikia pakacha hata moja likisema kwi. Sikusimuliwa na mtu, nimesikia tu maneno yanayopita hewani, alijibu Kazu pasi kunitazama usoni. Basi kusikia sikuona Kanzu. Nilijaribu kuvunja makali ya maneno yake. Tena kusikia maneno yanayopita hewani. Nikamaliza jibu langu huku napiga funda jingine la soda water. Kweli Sebu, aliungama Kanzu kwa ule ule upole wake unaozimua joto mara moja na kupeperusha hamaki kama zimeanza. Lakini mimi sikukasirika. Niliona ni vyema tu kukusanya kadhia zinazochekesha na kuelimisha. Lakini mmekaa mkafikiri jamani. Nilianza kupita njia mpya ili kufika kule kule tunakokwenda. Niliposita hapo kidogo kimya kilipenyeza kwa muda mfupi, alafu nikaendelea. Mmewahi kufikiri kwamba uchawi unaweza kuwa sayansi ya aina fulani? Sayansi? Aliingia kati mke wangu na kunitakata kauli. Vicheko vyetu vya pamoja vikapasuka tena. Msicheke, niliwaonya baada ya mimi kumaliza kucheka. Ndiyo, naelewa kwamba uchawi si sayansi kwa fasili ya sayansi tunayojua sisi kupitia vitabu vya wazungu. Lakini kwa nini tunakubali tu kuwa uchawi si sayansi? Kwa sababu tu hatuoni wala hatuusikii. Kwa vile tu wazungu wamesema si sayansi? Kwa sababu tu ni fani iliyoficha na haiwezi kutafitiwa kwa uwazi? Kwa sababu tu hatuwezi kutoa nje ya mazingira yake ya siri? Sote sisi hapa na hata hao wazungu wanaokenjeli uchawi huungama, ingawa kwa shingo upande, kuwa uchawi upo, ijapokuwa mara nyingi hakuna ushahidi wazi wa kuweko kwake. Tatizo ni kwamba binadamu tumepewa tone ndogo la nguvu au uwezo wa kutuwezesha kuona yaliyopo mbele ya macho yetu tu, lakini kuna mengi yanayoonekana na yasiyoonekana tusiyoyajua. Kwa sababu hiyo ndio tuite uchawi sayansi, hata ingawa hatuna ushahidi wa kuelezea. Mke wangu Tunu alikuja na suala nzito. Mimi nadhani uchawi ni aina ya sayansi iliyofichama kama yalivyofichama mambo mengi duniani, kwa sababu hatuna jina jingine kuupa uchawi zaidi ya jina la uchawi. Basi tuseme tu uchawi ni sayansi iliyofichama. Hatutakuwa na makosa makubwa sana tukiuita uchawi sayansi, kwani kuna mambo mengi ambayo hatuyajui kinyume na tunavyojidai tunajua sana. Unamsikia Sebu anakopita huyo? Bi Temu mkewe Kazu naye alianza kunichokoza huku akimtupia jicho la uchochezi mumewe. Namsikia, alijibu Kazu kwa namna ya kutoamini kuwa maneno yale nimeyasema mimi. Lakini mimi sikusita, niliendelea. Huko huko kwetu ambako watu wa Afrika Mashariki wanadhani ni makao makuu ya uchawi, kuna dhana moja ya kurushwa. Wote walicheka tena na Kazu akaniuliza, kurushwa ndio nini? Au ndio ile ile dhana ya mtu kuruka kama ndege kutoka Mate kuja Seka? La, nilikataa. Sisi hatukuja huku kwa kuruka kwa maana ya kurushwa niliyoitaja mwanzo. Sisi tumekuja hapa kwa ndege ya mzungu. Wote waliagua vicheko vilivyovuma na kuparamia kuta za pale pahala tulipoketi. Kurushwa maana yake mtu kufanyiwa mizungu na kuzungwa na kuondoshwa nchini kwao kwa uchawi. Kuondoshwa na kupelekwa nchi nyingine ambako mtu huyo angeishi bila kutamani hata kidogo kurudi kwao, hata kwa kwenda kutembea tu. Na hayo yote hufanywa bila ya mtu huyo kujua au kuhisi. Je, simwambieni hapa kwamba nyinyi Wamate ni mabingwa wa uchawi? La, usirukie mambo Kazu.
Usigeuke mtoto wa chura aliyekwenda kujichoma maji ya moto kidhani. Usigeuke mtoto wa chura aliyekwenda kujichoma maji ya moto akidhani kwamba ngozi yake ingeng'ara kama jogoo. Kumbe hatimaye alifanya ngozi yake iwe na mabaka milele. Mkahawa ulivuma tena vicheko vyetu. Mara hii vilikuwa vicheko vifupi. Kazu tu peke yake ndiye aliyechukua muda kucheka kwa ile ile namna yake. Kicheko cha Kazu kilipozima, niliendelea na hoja yangu. Mimi siamini jambo hilo la kurushwa. Ninachoamini ni kuwa inapotokezea mtu kukimbia kwao na kukataa kurudi nyumbani kabisa kabisa, basi kuna jambo nzito lililomhujumu na kumwathiri mno akilini mwake. Ah, nasema nini? Bora niseme tu hii ni dhana yangu mimi ambayo haina ushahidi wowote wa kisayansi unaotakiwa. Hata hivyo, dhana yangu hii pia haitegui ile dhana ya kurushwa mtu kwa uchawi. Nilisita hapo. Sasa hakukuwa na hata mmoja kati yetu aliyecheka wala kufurukuta. Macho ya yote yalinitunga mimi, nami nikaona nimepata masikio ya kunisikiliza. Yaani fursa ya kueleza fikra zangu za ndani zilizokuwa zikinienda kichwani kila siku. Kwa mfano, nilishika nafasi niliyopewa. Rafiki yangu mmoja utotoni aliyeitwa Bogoa hakuzaliwa pale kijijini petu. Sewa, huyu Bogoa aliletwa tu kijijini petu na wazazi wake maskini ili kulelewa na wao kupunguziwa mzigo wa majukumu ya ulezi wa watoto wengi. Nyumba alimolelewa ilikuwa jirani na yetu, pua na mdomo tuseme, kama zilivyo nyumba za Waswahili popote pale Afrika Mashariki. Kimya. Alafu nikaendelea. Sote wawili mara moja tulitokezea kupendana, nadhani kwa sababu tabia zetu zililingana. Katika maisha yetu ya kitoto tulifanya mambo mengi ya kitoto, mengi ya kufurahisha na mengine ya kukera. Tulifanya mambo hayo pamoja kwa urafiki na udugu, jinsi wakati uliposonga mbele ya umri wetu wa utoto. Tulipofika umri wa miaka 16 mwaka wa 1966, kwa bahati mbaya Bogoa ghafla alitoweka machoni mwetu. Hakuna aliyemwona tena kule alikozaliwa wala hapo alipolelewa. Jambo la kusikitisha ni kwamba wazazi wake wote wawili walikufa muda mfupi baada ya yeye kupotea. Walikufa bila ya kumuona tena. Sote hatukujua ni wapi Bogoa alielekea wala hatukupata salamu yake ya mdomo au barua. Bogoa gani huyu? Kazu alibadilisha toni ya sauti na mng'aro wa sura yake. Alikuwa tayari kajaa huzuni, ingawa hadithi yenyewe alikuwa aifahamu vizuri. Usoni pake ulisimama unyeti na juu ya ngozi ya uso wake huruma zilijitokeza. Ndivyo alivyo Kazu kila siku. Anaweza kubadilika mara moja kama uso wa mtoto mchanga. Aliweza mara moja kuikimbiza furaha na kuileta huzuni au kinyume chake. Kwangu mimi alikuwa mtu kamili, kama mtu kamili amewahi kuwepo duniani. Kwa nini unataka kujua? Nilimuuliza huku nikiwa na wasiwasi kwa vile alivyobadilika. Sikutaka kumshughulisha kamwe na mawazo masumbufu. Sikutaka kuondosha furaha yetu sote iliyoanza kunawiri. Kwa sababu mimi najuana na Bogoa mmoja ambaye anatoka kwenu Mate. Alikuja hapa petu zamani sana. Katika nyakati hizo hizo ulizotaja wewe, yani miaka ya 60. Alikuja hapa kwa nia ya kuishi. Akatafuta kazi ya usonara, kazi aliyojifunza na kuifanya huko kwenu kwa muda wa kutosha kumpatia kazi popote. Hakupata taabu kuajiriwa katika kazi hiyo hapa, maana si watu wengi wajua usonara. Mara baada ya kupata kazi hiyo kwa Wahindi alioa. Baadaye alichukua uraia wa hapa. Ndoa yake ikabarikiwa, akapata watoto wanne, wawili wa kike na wawili wa kiume. Tokea alipofika hapa aliishi Tinya. Hata siku hizi anakimanya Kitinya vizuri sana. Kinamtoka midomoni kama maji yanavyotiririka bombani. Bogoa gani huyo? Nilimrejeshea swali Kazu.
Bogoa Bakari. Kimya kiliingia nilipokuwa nikifikiri, halafu nikaruka na kauli hii, "Ah, hapana shaka ndiye huyo." Kimya kingine kikatukatiza, halafu ndiye huyo huyo, nilisisitiza. Baada ya kutawanyika pale mkahawani muda wa saa 4 hivi usiku, mimi na mke wangu tulikwenda chumbani kulala, lakini mimi sikupata usingizi kabisa. Ile sadfa kubwa ya kusikia kwamba Bogoa hatimaye yumo nchini humu ilikausha usingizi kichwani mwangu. Naam, Bogoa anaishi katika nchi hii ingawa mbali mno na hapa tulipo. Yuko kwenye jiji jingine lenye umbali wa kilomita 300 au zaidi. Ilikuwa bahati nzuri kwamba nimetoa hadithi ile ya Bogoa kurushwa. Kama nisingesimulia hadithi ile, nisingelijua kamwe kwamba Bogoa yumo nchini humu. Mara ngapi tumeshakuja hapa Seka na hatukupata hata fununu ya kuwepo kwake? Ah, sasa tatizo si Bogoa yuko wapi, bali sijui itakuwaje tutakapokutana, nilijiambia. Lakini lililonirusha usingizini sana ni vile Kazu alivyoniahidi kwamba atamtuma dereva wa matatu ambaye ni rafiki yake Bogoa kwenda kumwarifu kuwepo kwetu hapa. Kazu alisema atampa dereva huyo barua ya taarifa kumpelekea Nuhu. Je, Bogoa akishaisoma hiyo barua atakuwaje? Je, atakubali kuja tuonane? Atakuja au atapuuza wito wetu kama alivyoipuuza nchi yake? Au kama alivyowasahau wazazi wake? Na ikiwa hataki kuiona nchi yake au hataki kuonana hata na wazazi wake, atataka Bogoa kuonana na mimi rafiki yake wa zamani utotoni? Rafiki aliyetengana naye kwa miaka 41? Akiamua kuja, ataonekanaje Bogoa? Bila shaka kabadilika kama nilivyobadilika mimi katika makuzi ya mwili na akili ya miaka 41. Kwangu mimi suala muhimu lilikuwa kubadilika vipi? Atakuja peke yake au atakuja na mke na watoto wake? Je, atakuwa na uchangamfu wake ule ule wa utotoni au atakuwa kafunikwa na huzuni au visasi vya utengano wa wakati na masafa mapana ya namna hii katika dunia yake mpya? Tutakutana vipi? Tutakabiliana namna gani? Kwa kuwekeana mwanya wa kutengana au kuvutana na kukumbatiana? Kwa furaha au huzuni? Kwa kumiminikwa na machozi au kwa macho makavu? Sikuwa na majibu ya masuala yote haya. Siku ya tatu tokea siku ile tuliyokutana hotelini na familia ya Kazu, Kazu alinipigia simu na kuniarifu kwamba Bogoa angefika hoteli siku anayolikizwa kazini, yaani Jumamosi. Bogoa alitaka lazima twende pahala tukanywe tule na tucheze muziki. Nilishangaa kwamba bahati yangu ilitokezea kuwa nzuri namna hii. Nilishukuru kwamba nilipata bahati ya kukutana na Bogoa tena, lakini sikushangaa kabisa kugundua kuwa alitaka ule mkutano wetu uwe wa tafrija. Sisi sote wawili tulipenda tafrija tokea utotoni mwetu. Jumamosi tulifika club Pogopogo. Hapa ndipo tulipopanga tukutane, lakini Bogoa na familia yake bado hajafika. Tulikuwa sisi wanne tu, Kazu na mkewe Bi Temu, nami na mke wangu Tunu. Kazu na mkewe ndio waliokuja kutuchukua hotelini na kutuleta hapa. Na hapa kutoka hotelini si kitambo kidogo, nchi kabisa ya jiji la Sake. Club Pogopogo ni pahala maarufu kwa watu wenye kipato cha chini. Pazuri kwa sababu pana utulivu na amani, tena maarufu kwa nyama choma ya mbuzi na kuku au hata ya kuchemsha. Pia pana ugali mtamu na supu ya kuchapuza kinywa na mboga ya majani mororo na kachumbari ya pilipili kali. Pia pana ugali mtamu na supu ya kuchapuza kinywa na mboga ya majani mororo na kachumbari ya pilipili kali ya kuchangamshia kinywa. Zaidi ya hayo, vibao motomoto vinavyoingia jijini kila baada ya mwezi mmoja. Muda ulipofika kukutana tena, ghafla Bogoa nami tuligeuka vipande vya sumaku vilivyotengana ncha kwa muda mrefu. Tulikutana kwa mvuto wenye nguvu za hisia uliotoa ndato hatimaye. Katika mkumbatio ule mimi niliweza kuuhisi vilivyo ule uvuguvugu wa mapenzi ya Bogoa kwangu, mkumbatio uliokaba hodari bila ya kutaka kuniachia. Kwa upande mwingine, ndani ya akili yangu nikawa na hakika kwamba Bogoa pia aliufasiri mkumbatio wangu uliojaa hisia kama zake, kifua kwa kifua, hisia kwa hisia, hamasa kwa hamasa, mikono yake ya nyuma kwenye mgongo wangu na yangu nyuma kwenye mgongo wake, shingo yake juu ya bega langu la kulia na yangu juu ya bega lake la kulia. Macho yetu yalijaribu kufumba ili kupunguza maumivu ya masafa na ukiwa uliopita. Hatimaye matone ya machozi yalianguka migongoni mwetu na kurovya makoti yetu. Kekefu za vilio hatukuweza tena kuzizuia. Pole Sebu, Bogoa alitamka ndani ya gugumizi la kilio. Pole Bogoa na utengano wote, nilijibu ndani ya gugumizi la kilio. Tulipoachana baada ya kukumbatiana na kuamkiana namna hii, tuliona watu wote wametoa macho kutuangalia kwa ajabu. Hatukujali, kwani ndivyo walivyo watu wa majiji makubwa kuona ajabu kwa mambo ambayo hata wao huwakuta kila siku. Baadaye Bogoa akamleta karibu mkewe Sakina kunitambulisha. Nilisongea kupeana mikono naye kisha nikamtambulisha Bogoa kwa mke wangu Tunu. Wote wawili wakapeana mikono, alafu wake zetu wakakumbatiana kama vile walikuwa wamepoteana na sasa wamekutana. Bogoa akaniambia kwamba watoto hawakuweza kupatikana maana sasa wako mbalimbali na wazee. Nao wameshaoa na kuolewa. Ingelihitaji muda wa kutosha kuzikutanisha familia zetu nzima. Tukaketi sote watu sita vitini kuzunguka meza maalum tuliyoomba tutayarishiwe. Tukaketi sote watatu sita vitini kuzunguka meza maalum tuliyoomba kutayarishiwa mbali kidogo na watu waliotuzunguka. Vinywaji vilivyokwishaagizwa vikaletwa. Ndipo tena Kazu na Bogoa akaondoka hapo kwenda kuchagua vyakula baada ya kunizuia mimi katakata nisifuatane nao. Waliniambia kwamba wao ndio wenyeji wangu, kwa hivyo walikuwa na wajibu wa kutualika na kutukirimu ipasavyo. Baada ya kurudi kuagizia chakula, waliketi pale kikaoni, tukaanza kujiburudisha na vinywaji huku tukigojea vyakula. Hali ya klabu Pogopogo ilikuwa ikianza kuchangamka. Wateja walikuwa wakimiminika taratibu, lakini kwa uhakika. Wahudumu walikuwa wakienda huku na kule kupeleka au kuondosha chupa, gilasi, sahani na vibakuli. Wahudumu wengine walipokea au kurejesha chenji za pesa. Sauti za kike kwa kiume zilianza kupanda juu kutoka kikao hiki na kile. Nishai za pombe zilikuwa tayari zinapanda vichwani. Muda baada ya muda vicheko vilipasuka tena na tena. Vilienea kote kushindana na vurumai lilozidi kukua. Huyu kasimama kwenda huku, yule akaketi kutoka kule, labda kwenda kunawa mikono au haja msalani. Moshi jikoni ulikuwa ukifumuka mfululizo kuja kutuingia puani na kuacha harufu tamu tamu za vyakula. Wapishi walikuwa wameshughulika kukata na kumenya, kuchemsha, kukaanga na kuchoma, kusonga na kupakua, kuweka na kuondoa mwiko sufuria na hatimaye kuweka vyakula sahanini. Uzuri zaidi kwangu, nilidhani vibao vya muziki vilikuwa vimeanza kuingia ndani ya nafsi za waliohudhuria. Tulikuwa tukiendelea kunywa, mara tukamsikia Bogoa akipasua sauti ya ndani ya milizamu za machozi. Mamangu siku ile aliniamsha mapema. Nilimtazama kila mtu pale mezani. Nikamwona akatoa macho na kutega masikio. Nadhani walifumwa na mshangao bila ya kutambua nini kinatokea ndani ya dibaji ya Bogoa. Hata mkewe alionekana kuemewa na kwa vile labda hajawahi kumtolea hadithi hii. Labda mimi peke yangu ndiye niliyefahamu nini kilitokea. Hata hivyo, sikufahamu kwa nini Bogoa alianza kusimulia hadithi ya maisha yake bila ya kichocheo chochote. Nilihisi, labda peke yangu, kwamba Bogoa amepata nafasi ya kutoa dukuduku lake. Aliniamsha mapema na kuninawisha uso.
Kisha kunitawadhisha miguu kwa sabuni, aliendelea Bogoa. Halikuwa jambo la kawaida maana maji yalikuwa hayapatikani karibu pale kijijini petu. Sharti mtu aende masafa marefu kuyatafuta. Na sabuni? Sabuni ilikuwa kitu cha anasa kwa familia yetu. Wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kununua sabuni, labda mara moja moja siku za sikukuu. Alinyamaza hapo Bogoa akavuta funda la Sprite. Mimi nilimeza mate machungu na kuhisi vibaya ndani ya nafsi yangu. Nilipomtazama macho yake nilihisi wimbi la machozi likimchimbuka nyuma ya mboni za macho. Mara lakini aliendelea. Ingawa mimi nilikuwa kitoto cha miaka 5, nilihisi siku ile ilikuwa siku mbaya kwangu. Siku tofauti kabisa katika maisha yangu. Haikuchukua muda kusema kweli kusadikisha hivyo, maana nilipokwisha kupewa kisabehu cha bakuli la uji wa kunde na mhogo wa kuchemsha, babangu aliniambia, leo twende jijini kutembea, nitakuacha huko kwa marafiki zetu na nitakuacha huko kwa muda. Ni watu wazuri sana marafiki yao, tena matajiri. Kimya. Nadhani sasa kila mtu alifahamu nini kinaendelea. Bogoa alipandisha tena glasi yake kinywani kupiga funda jingine la soda na sisi tukafuata kitendo hicho. Mara baadaye Bogoa aliendelea. Hapo hapo nilianza kutokwa na machozi maana sikutaka kutengana na mama, baba, ndugu, kaka na dada zangu. Tulikuwa watoto 10, kike kwa kiume. Mimi ndiye niliyekuwa kitinda mimba. Sitoshe sikutaka hata dakika moja kukaa na hao marafiki wa baba, ingawa baba alisema ni watu wazuri. Sitaki kwenda popote, sitaki, nililia na kutoa kwezi. Lakini babangu aliniambia, jijini ni kuzuri, kuna majumba makubwa, utapanda magari mazuri mazuri ya marafiki zetu, utakula vyakula vitamu vitamu na kupewa nguo za fahari, utapelekwa shule kusoma na kuandika. Mimi nilijua huo ni mpango tu, nikaendelea kulia na kupiga kelele, lakini baba alinishikia mkwaju kutishia kunichapa. Ikanibidi nifumbe midomo yangu, ikanilazimu nimfuate. Mama alinipa shati kubwa lililonipwaya, kilikuwa ni kivazi pekee mtungini kwangu, kivazi nilichowekewa na mama. Tulikwenda kwa miguu bila ya viatu, mwendo wa kutwa nzima hadi tukafika jijini. Sasa Bogoa hakuweza tena kuizuia milizamu ya machozi iliyomtiririka. Na milizamu iliyomtiririka ilitukoleza na sisi. Sote tulitoa vitambaa vyetu kupinga kamasi zilizotutoka puani na kupanguza michirizi ya machozi nyusoni. Hili haikuwa ziara ya muda mfupi, aliendelea Bogoa. Pale nilipokwenda kulelewa palikuwa jahanamu kwangu. Mara moja nikafahamu kwamba nilikuwa mtumwa wa nyumba hiyo. Nilifanya kila kitu nilichoamrishwa kufanya bila ya hiari yangu. Kummenyea Bi. Sinai, bibie wa nyumba hiyo, vitunguu maji, vitunguu thomu na malimau, kumkunia nazi, kumparia na kumtolea matumbo samaki, kumkatia shinyago za nyama, kumdondolea mchele, kummenyea mhogo, viazi au ndizi, kumchanjia kuni, kuchochea moto vyungu vilivyokuwa mikuni, kufagia, kufua na hata kuteka maji kisimani kama maji hayakutoka bombani. Mradi mambo tele, mambo yote ya nyumba yalitushwa juu ya mtoto mdogo mimi. Zaidi kuliko yote ilinibidi kuamka alfajiri kuchoma maandazi ya kuuza shuleni baada ya kufundishwa kuyachoma na kwenda kuyauza shuleni. Kimya. Kule shuleni watoto wa umri wangu walikuwa na fikra mbalimbali kunihusu. Baadhi walidhani mimi ni mtoto mtoro au sitaki tu kusoma shuleni. Wengine walinionea huruma, wakasema wazi watoto wa kulelewa wanaonewa. Pia kulikuwa na wale waliona kwamba watoto wa kimaskini wanastahili kutumwa, kamwe hawakustahiki kusoma shuleni. Nadhani maneno hayo waliyasikia yakisemwa na wazee wao, maana ndivyo hata mimi nilivyomsikia mlezi wangu akisema kuwaambia watoto wake walipomuuliza kwa nini mimi siendi shule.
Baada ya kusema hivyo, Bogoa alipandisha gilasi yake ya soda na kugumia kile kiasi cha soda iliyokuwemo, alafu akaitoa ile gilasi na kuigonga pale mezani kwa nguvu kidogo. Mtoto mdogo kama mimi sikuwa na uhuru wa kucheza na wenzangu ila kwa kutoroka. Bibi Sinai alipolala mchana. Mtoto mdogo kama mimi sikuwa na uhuru wa kucheza na wenzangu ila kwa kutoroka. Bibi Sinai alipolala mchana baada ya kula. Nilipochelewa kurudi alinitafuta na aliponipata alinipiga vibaya sana. Pia sikuruhusiwa kucheza na watoto wa Bi Sinai, nilicheza na watoto wa majirani tu kama wewe Sebu. Wakati ule wa michezo yetu niliingiwa na furaha kubwa kiasi kwamba mara nyingine nilitaka nihamie kwenu. Haikuwa rahisi mtoto kupata alitakalo. Mimi nilipenda sana kupanda miti na kuchuma matunda ya mwituni. Nilivutiwa sana kukoga mtoni au kuvua makambare, kuwachoma na kuwala. Pia nilitaka kila wakati twende tukavue kwa kurambaza ufukweni tukitumia mikozo. Niliushangilia uvuvi huu hasa pale tulipochoma mikozo, kachanje, mafukulile, vigaragara, mchanga na pengine gisi na vinyenga na hata mizira. Pia furaha yangu ilipindukia nilipoketi na wewe kunifundisha kusoma a b. Pia furaha yangu ilipindukia nilipoketi na wewe kunifundisha kusoma a, B, C, D mpaka nikafululiza hadithi nzima kwenye kitabu au kuandika mwandiko maalum ulionifunza. Hii ilikuwa furaha yangu, pumziko langu, utulivu wangu kutokana na misukosuko, matusi na masimbulio ya Bi Sinai. Bogoa alitoa kitambaa mfukoni akawa anajifuta machozi. Mimi pia nilifurikwa na machozi lakini sikuyafuta. Nilibaki kushangaa tu kusikia ukweli wenye makali yanayochinja bila ya huruma. Kwa nini Bogoa hakupata hata siku moja kunieleza matatizo yake ingawa alikuwa rafiki mwenzangu na jirani? Nilijua kwamba alikuwa na maisha magumu lakini sikufikiria hata siku moja wakati ule kuwa mambo yalifikia kiasi hicho. Siku walipokuja nyumbani wazazi wangu nilitaka sana kuwaeleza maafa yaliyonikuta lakini Bi Sinai hakunipa hata nusu dakika kuwa na wazee wangu pamoja. Kwa hivyo wazazi wangu waliona mambo yanakwenda sawa. Ilifika hadi hata babangu kusema kwamba nimetononoka na kung'ara kwa vyakula vizuri nilivyopewa. Hakujua maskini kwamba mimi nilikuwa nikila makoko ya vyakula au makombo ya watu walioacha baada ya kushiba. Tena nilikula mwisho wakati kila mtu ameshakula. Nilikula kwenye sufuria na vyungu wakati kila mtu alikuwa la sahanini. Sikuweza tena kujizuia, nilimuuliza, kwa nini hukuniambia habari hii wakati ule? Alicheka tu Bogoa. Alicheka katikati ya kilio cha ndani kwa ndani. Akanijibu hatimaye. Kwanza nilimwogopa sana Bi Sinai kwa sababu kila siku alinitishia kwamba angenikata ulimi kama ningesema chochote kuhusu maisha yetu ya ndani. Tena nilihisi kwamba ingawa wewe Sebu ni rafiki yangu, usingeliweza kufanya chochote wewe mtoto mwenzangu. Masikio yangu yalifunguka ghafla. Nikasikia wimbo mtamu ukiimbwa uliitwa Changamkia Maisha. Katikati ya wimbo huu nilimsikia Bogoa akiendelea. Labda ningeliganda pale milele, yaani pale nilipolelewa, lakini tukio moja lilinifanya niamue kukimbia. Siku moja nilipokuwa nikichoma maandazi alfajiri, usingizi ulinichukua ghafla. Nikayawacha maandazi kuungua. Hili lilikuwa kosa kubwa sana. Adabu niliyopewa ilikuwa kubwa pia. Bi Sinai alinichoma kijinga cha moto viganjani. Wewe Sebu, uliponiona na vidonda viganjani, uliniuliza nimefanya nini. Nikakujibu kimafumbo tu kwamba niliugua viganja nilipokuwa nikipua maji ya moto. Naam, nakumbuka kumuuliza Bogoa viganja. Naam, nakumbuka kumuuliza Bogoa viganja vyake vilifikwa na nini, na hivyo ndivyo alivyoelezea na ndivyo alivyonijibu siku ile. Lakini sasa siwezi kuamini kwamba Bi Sinai alikuwa mwanamke katili namna ile.
Alifika hadi kumchoma Bogoa kwa kosa lisilokuwa lake? Hata angekuwa na kosa, kuna adhabu za mtoto kupewa mbali na kumchoma? Nilipobalehe na kuwa na akili zangu timamu, sikumlaumu sana Bi Sinai bali wazazi wangu, mama na babangu. Kwa nini walinidanganya? Kwa nini walinitoa na kunisabilia kuwa mbali na wao? Kwa nini mimi tu miongoni mwa watoto wao wote? Nilihisi kwamba waliniuza au walinitupa. Hii ndiyo sababu iliyonifanya nitoroke na kutorejea tena nyumbani na pia kutotaka kumwona mtu yoyote tena. Lakini Kazu alikuja na hoja. Hata wazazi wako hawakuwa na makosa sana. Sasa natambua hivyo, aliungama Bogoa. Lakini muda mrefu umeshapita na wazazi na huyu mlezi wangu ameshakufa. Wakati huu nilihisi kwamba kuzaliwa katika familia inayojiweza ni ngome kubwa kwa usalama wa watoto. Mimi nilipata bahati ya kutoangamia namna alivyoangamia mwenzangu Bogoa. Nilikuwa na wazazi walioweza kunifanyia mengi niliyotaka. Lazima nishukuru hasa kwa vile nimeshapata elimu ya kutosha. Wakati huu meza yetu ilipokuwa ikianikwa na watumishi, kibao kilichoingia jijini hivi karibuni kilikuwa hewani. Niliona watu wanamiminika uwanjani wake kwa waume kutafuta nafasi ya kucheza mdundo wa wimbo huu ambao ulimchezesha kila mtu hata walioketi vitini. Ulikuwa wimbo ulioitwa Narudi kwa Mama na Baba. Bogoa alinikamata mkono na kunivuta uwanjani. Mimi pia sikuweza kujizuia. Nilikumbuka ujana wetu tulipokuwa na miaka 14 hivi tulikwenda mjini kucheza densi. Wapigaji walikuwa Kibakora Jazz. Mimi na yeye kila siku tulitia fora kwa miondoko na mineguo ya ajabu tulipocheza. Leo ingawa tunaingia umri wa uzeeni, tulitaka tuonyeshe ufundi wetu wa kucheza. Naam, tulifanikiwa kurudi kwa mama na baba. Baada ya muda mfupi tu, iliwabidi watu watutengee nafasi na kutazama sisi tulivyokuwa tukiusakata mziki. Au bora tuseme tulivyokuwa tukirudi enzi zile za baba na mama. Tulipokuwa tukionyesha ufundi huo, mimi na Bogoa tulitokwa na machozi, ingawa ndani kabisa ya poleo la nafsi zetu tuliungama kwamba hivi ndivyo maisha yapasavyo kuwa, huru kabisa. Ndivyo tulivyohisi sisi. Sijui wewe? Je, unataka niendelee na kusoma hadithi hizi? Niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.